Huu mkutano hadi sasa hivi umekuwa more than 75% sold out. Tunategemea asilimia 25 imalizike hivi karibuni. Nadhani kabla mwezi Machi kwamba huu mkutano tukifika tarehe 1 mwezi wa 4 tayari mkutano ushauzika wote, umemalizika, kwa sababu trend ya simu ambazo zinazopigwa kila siku. Kwa hiyo kama mtu akimiss, your competitor always atakuwepo pale. Kwa hiyo na atakupiga gap kubwa sana.
Na ni gap hiyo.
Kwa hiyo upo tayari kwamba kupoteza kutoa excuse kwenye huu mkutano kutohudhuria, tena unakuja kukutana na world number one sales trainer, and then kwamba kuto kuhudhuria and then kwa excuse yoyote labda yoyote ile, hata yani uiweke hata iwe vipi, uivalidate vipi, hakunaga hamnaga excuse kwenye huu mkutano kukosa.
Okay.
Sababu nyingine ambayo mtu anaweza hasara nyingine mtu anaweza akaipata ni kwamba kampuni ambazo zitahudhuria mwaka huu ni kampuni ambazo zitakuwa equipped na tool, zitapewa tools za kuweza kutengeneza brand ambazo zinaweza ku long last, kwamba zinaweza kudumu kwa muda mrefu. Kwa hiyo kwamba watu wote ambao watahudhuria siku hiyo, guarantee ni kwamba watakuwa equipped na skills ambazo wataweza kutengeneza kampuni zao kwamba zika long last kama tunavyoona makampuni mengine. Lakini pia tupo kwenye kipindi cha economic recession ambao kwamba makampuni mengi yamekuwa yanaongea kwamba hela hamna, sio nini hamna. Kwa hiyo ni kipindi ambacho kwamba sasa kujua namna gani ya kuweza kutengeneza hela. Kwa hiyo ukimiss utaendelea tu kustruggle tu kule kwamba hali ni mbaya, hali ni unalalamika, unaandika kwenye mitandao kila siku kwamba hali ni mbaya, hali ni mbaya. Kumbe kwamba kipindi kama hiki ndio opportunity. Sasa wewe kama as a sales professional ni opportunity kwa wewe kwamba kuweza kutengeneza nini hela nyingi kuliko kipindi chochote, kwa sababu competitor kipindi hiko anapoteza matumaini. Competitor wengi, watu wengi wanapoteza matumaini kwamba kuendelea kupigana, ya kuendelea kusurvive. Kwa
Hapo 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 nataka nimwakilishe mtu ambaye sasa hivi anakuangalia. Nataka nikuulize kwamba kuna pesa au hakuna pesa kwenye uchumi?
yes, kwenye uchumi kuna hela na ni namna ambayo kujua kwamba namna ya kuzipata, kuna procedure za kuzipata, na hata kama zikuwa chache, kwamba hizo hizo chache, kwa sababu kuna wengi sasa hivi wameshakata tamaa, wanasema hela hamna, wengine wanaamua kufunga makampuni yao, wengine wanaondoka, wengine
Kata tamaa
wanakata tamaa. Kwa ni kipindi cha wewe kama unajua umesoma historia au siri za dunia jinsi zilivyo, kipindi cha economic recession stereo ni kipindi kizuri cha wewe kuweza kutengeneza hela kuliko kipindi chochote kwenye historia ya dunia, ndio inavyoonyesha hivyo.
kuzipata hata hizo chache.
Kwa hiyo kama as a professional salesman or woman, kwamba ni kipindi ambacho cha wewe kuanza kutengeneza hela kuliko kipindi chochote. Upende usipende, ni kipindi ambacho kinazalisha mabilionea ambao watakuwa na watabaki kwenye masikio ya watu kwa muda mrefu kuliko kipindi chochote. Kwa hiyo kama watu ambao wapo kwenye hii biashara, yeye ni general manager, yeye ni CEO, yeye ni investor, yeye ni sales executive, yeye ni business development manager, yeye ni account manager, au anahusika kwa namna moja au nyingine, wale supporting team na watu wengine, kwamba ni wakati ambao wa kuweza kuhudhuria mkutano huu bila kukosa. Kwa sababu nasema bila kukosa, ukikosa kwamba it means kwamba wanasema kwisha, kwisha kabisa.
Sawa sawa. Kuhudhuria mkutano kuna ticket of course, ndio? Zinapatikana vipi na ni shilingi ngapi?
Kuhudhuria mkutano, watu wanaanza kuingia kwenye website yetu. Ya kwanza ni www.mikonospeakers.com, and then uta click page ile ya World Sales Conference, and then utapata kujiregister online moja kwa moja. Njia ya pili, unaweza kuingia kwenye website nyingine ya kwetu ya www.mikonoexpogroup.com, www.mikonoexpogroup.com, and then pale una click kwenye ile event, and then baada hapo unakuwa unatumia email. Au kwa njia nyingine kwamba unaweza kutumia email direct ambayo ni sales@excel.co.tz, sales@mikonospeakers.co.tz, sales@mikonospeakers.com, au wakatuma email kwenye xlmanagement2014@gmail.com, xlmanagement2014@gmail.com, au watu wakapiga simu 0717 109 362, 0717 109 362, au pia wakapiga simu ifuatayo 0682 89 72 80. Hiyo pia wanaweza wakatupata na pia watapata kuhudumiwa na watapata tiketi yao. Lakini pia tiketi wanaweza wakazipata kwenye vituo kama The House of Wisdom pale Posta, pale kuna House of Wisdom Bookshop, wakaenda pale kwenye ile pale next to TTCL head office. Pia wanaweza kupata pale Dar Free Market pale kuna bookshop moja ipo pale inaitwa Prince Bookshop pale, wakati tunaingia pale Dar Free Market pale kwenye sehemu ya filamu. Alafu pia wanaweza kaja ofisini kwetu pale ambao ni Mikocheni, au wakaja ofisi yangu ya kule Posta, wakatupata and then wakaja wakanunua ticket. Lakini so far tumebakia na ticket chache sana.
Okay, tiketi zenyewe ni shilingi ngapi?
Ticket zina range from $100 mpaka $899, lakini hiyo ya 899 tumeipunguza kwa watu wote ambao watasema kwamba tumesikiliza hii interview kutoka millardayo.com.
Oh.
Kwa hiyo tutafanya itakuwa ni $700. Kwa hiyo watalipa $700 badala ya kulipa $899. Na hii investment ni ndogo sana compare na return ambayo utaipata, ambayo ni wanasema ni inatokea mara moja kwa maisha. Na watu ambao wote ambao wamefanya investment kwenye mikutano yetu hawajawahi kureject, hawajawahi kusikitika wakasema nimehudhuria mkutano sijawahi kupata. Na pia kama ikitokea kwamba umehudhuria mkutano and then hujanufaika chochote, tutafanya 100% kwamba kurudishia hela yako.
Okay.
Yes.
Ah, mtarudisha?
Yes, tunafanya.
Ila sitegemei kwa hayo ulioniambia sitegemei kwamba mmeshawahi kurudisha pesa, yaani malalamiko.
Tushaje kutokea kwa sababu programu zetu zote tunazitengeneza katika hali ya kisayansi. Hali ya kisayansi kwamba zinaleta majibu. Tumeshazitesti, tumeshazitest, tukazitest, tukazitest, tukazitest katika nchi mbalimbali. Kwa hiyo tunachokifanya ni kitu ambacho sio cha kujaribu. Tunafanya vitu ambavyo tayari vimekuwa tested na a number of people around the world na ika work out. Na tupo hapa Tanzania sasa hivi mwezi wa 4 tarehe 27 hadi 28 at Julius Nyerere International Convention Center kukuletea wewe kile kitu ambacho tumekifanyia testing kwa muda mrefu, kwa miaka mingi na kwa makampuni mengi, na akaweza kutengeneza faida kubwa siku hiyo.
Okay.
Yes.
Ukija kwenye huu mkutano umeniambia faida nyingi sana, lakini ukiachana na kupata hizo nafasi ya kumsikiliza
Victor Antonio.
ya Victor Antonio, kitu gani kingine mtu utapewa? Labda kama kuna nakala, sijui CDs.
Yes, kwenye ile ticket za $700 mtu atapata DVDs 200 za Victor Antonio, DVD on Sales ambazo utapewa. Lakini pia utapata chakula, utapata training material na pia utapata nini ule uhakika wa kukutana na decision makers. Lakini pia kizuri zaidi ni kwamba zile sales skills ndio kitu ambacho kimuhimu ambacho kinawaleta watu pale. Na zile tiketi za $100 hazina hivyo vitu vingine vyote, kasoro tu training peke yake.
Okay, kwa unakuwa umepata tu training.
Training na pia wanakaa upstairs. Yes.
Sawa sawa. Umeongea mambo ya market. Unajua marketing ni kitu kikubwa sana, eh? Kuna siku nilikuwa naongea na wewe ukaniambia hata Trump alishinda uchaguzi kwa sababu alikuwa na ile sales, anajua jinsi ya kujimarket mwenyewe.
Yes. Yes. Unajua trend ya dunia Trump ameweza kuibadilisha, nadhani ilianzia Uingereza. Sasa hivi duniani kuna vitu ambavyo vinaitwa sio kama ni vitu vipya, ni vitu ambavyo vimekuwepo kwa miaka mingi, lakini trend ya dunia imebadilika, yani kuna shift kwenye zile sheria au yale tuseme mtizamo wa dunia sasa hivi umebadilika, kwamba zamani kulikuwa na kitu kinaitwa Western country like Uingereza, Marekani zilikuwa zina promote sana globalization, lakini sasa hivi trend imebadilika. Sasa hivi kuna kitu kinaitwa nationalization, kwamba utaifa. Kwa hiyo kuna vita kati ya utaifa na nationalization, na wale watu ambao wanapigania utaifa utakuta mara nyingi wanapatana na wanakuwa marafiki sana. Kama ukiona Russia na Marekani sasa hivi wanapatana sana, ukiangalia nani Uingereza, ukiangalia nchi nyingine ambazo zinapigania utaifa, they click a lot. Kuna hiyo movement, hiyo side hiyo, lakini kuna side nyingine ambayo inapigania globalization. Kwa hiyo unatakiwa ujue kwamba rules za dunia zimebadilika, na mtu alibadilisha kama ulivyo mention ni Donald Trump pia. Sio kama alibadilisha, ni kwamba alibadilisha kwa ukubwa sana, kwa sababu ni unajua America is everything, unajua.
kwenye hii dunia sasa hivi. Kwa hiyo at the end of the day Donald Trump aliweza kushinda. Naweza kusema sababu kubwa ambazo zimpelekea Donald Trump aweze kushinda zilikuwa ni sababu kama tano. Ya kwanza ilikuwa ni sababu moja wapo ni kwamba role of social media. New media imetake over hii traditional media, yani ndani ya usiku, yani ndani ya usiku moja tu, yani imetake over.
New media unamaanisha social networks.
Yeah, social network zime take over hizi traditional media ndani ya muda mrefu. Na kama nakumbuka katika kampuni yetu ya Excel Management and Outsourcing Company tulitoaga report, research paper ambao tulitoa kwamba call for change. Call for change hii tuleta wito wa makampuni yakafanya mabadiliko kwenye zile strategy na planning zao. Others yasipoitikia huo wito yatapotea. Ile ni research ambayo tulifanya mwaka 2015, 14, 15. So the same way sasa hivi kilichotokea kwenye ile report yetu ambayo tulifanya kwamba Donald Trump alielewa kwamba kuna wito wa mabadiliko. So badala ya kufocus kwenye traditional media, amefocus kwenye hizi new media. Na unaona kwamba mtu kama vitu kama Facebook na Instagram na nyingine zimeweza kumnyanyua, na alikuwa anafanya live
Instagram, Tweet,
campaign na live tweet kila siku, kila dakika. At the end of the day kwamba hiyo ni sababu kubwa ambayo imemsaidia Donald Trump kushinda. Sababu ya pili, hamna duniani kitu ambacho kinachouza kama mapenzi. Akili za watu, unajua content za watu zimejaa asilimia zaidi ya 90 na kitu kwamba mapenzi. Kwamba ukizungumza hata Lowassa pia, mi sio team Lowassa au sio team Magufuli, sorry, lakini nazungumzia kwenye perspective ya professionalism ya marketing. Kwamba ukiangalia kwamba Lowassa alikuwa anatumia, aliweza kuwateka watu kwa kusema maneno yale ya mahaba, kwamba nashukuru kwa kunionyeshia mahaba. Unajua yale akili mwa watu ukimuongelea mahaba kwamba mtu anafikiria aha, kumbe. Lakini pia ukiangalia pia kwenye Donald Trump alifanya video fulani hivi akiwa na Kanye West, ilikuwa kama ilienda yani wasema ilienda ilisambaa sana mtandao, yes, mtandaoni, umeona eh?
viral.
And then ile video ilikuwa kama walikuwa wapo uchi, alikuwa kama vipi ni, alafu pia kwa alitengeneza nini ile masanamu yake yale ambayo ilikuwa kama yakawekwa kule barabarani na mambo mengine skendo mbalimbali ambazo zilitengenezwa na yeye pia, kumbuka. So at the end of the day kwamba zile unajua watu wanapata kudiscuss, si umeelewa?
Yeah.
So unakuwa ilikuwa ina lakini pia alikuwa kuna namba tatu ilikuwa ni kuunderstand the role, kufanya market research, to test the ground floor ipoe.
Ground check.
Yes, kufanya ground check kwamba it's very important. Makampuni mengi au watu wengi wanaendaga kukurupukaga kwenda kufanya kitu fulani bila kufanya research, baadaye wana bounce. Kwa hiyo Donald Trump ameifundisha dunia kwamba kuna umuhimu wa kufanya research na kujua your number.
Okay.
Kwa alikuwa anajua kwamba wapiga kura wangu ni hawa, alikuwa anajua kwamba wimbo wao moyoni mwao wanaimba hiki,